Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa serikali mliopo, akiwepo mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu. Lakini natambua pia kuwepo kwa mawaziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa Pinda, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa John Malecela Magufuli, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Yusuf Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa wake wa viongozi walioko hapa, Mama Shein, Mama Balozi Iddi, Mama Lowassa, Mama Majaliwa na mke wangu pia Mama Magufuli naye yupo. Waheshimiwa maspika wastaafu, mzee wetu Kificho na Mama Makinda, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, pamoja na wakuu wa mikoa mingine mliopo, hasa ile mikoa sita iliyoandaa maandalizi hapa, Mheshimiwa Freeman Mbowe, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, pamoja na viongozi wa vyama vingine waliopo hapa, wenye viti. Natambua kuwepo mzee Profesa Lipumba, mzee Momose Cheo, mzee Shibuda na wengine wengi. Lakini natambua pia kuwepo kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee Mangula, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashir, katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Anthony Diaro, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, nimeambiwa wako zaidi ya 57 waliohudhuria hapa. Asanteni sana waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na maaskari wote, waheshimiwa viongozi wa dini na vyama vya siasa, waheshimiwa wageni waalikwa wote mliohudhuria, ndugu wananchi wenzangu, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ndugu zangu wana Mwanza, leo ni siku muhimu sana, na kwa kweli Mwanza mmefunika, hongereni sana. Nimeambiwa uwanja wa CCM umejaa, kule nje nako pamejaa, uwanja wa Furahisha napo pamejaa. Ndugu zangu, hongereni sana, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, hongereni sana. Awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii muhimu na ya historia kwa taifa letu. Kama nyote mjuavyo, siku kama ya leo ya tarehe 9 Disemba Mwaka 1961, miaka 58 iliyopita, Jamhuri ya Tanganyika, hivi sasa Tanzania Bara, ilipata uhuru wake kutoka utawala wa kikoloni. Uhuru huo ulikuwa ni matokeo ya jitihada zilizofanywa na Watanganyika kwa miaka mingi na baadaye kuanzia mwaka 1954 kiongozwa na chama cha TANU chini ya uongozi mahiri, shupavu, imara na wa kijasiri wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliweza kuwaunganisha Watanganyika na hatimaye kufanikisha kupatikana kwa uhuru mwaka 1961. Napenda kutumia fursa hii, ndugu zangu, hapa mwanzo kabisa niwashukuru na kuwapongeza watu wote ambao kwa namna moja au nyingine walijitoa muhanga kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Aidha, kwa namna ya pekee nawapongeza wale wazee wetu 17 ambao tarehe 7 Julai 1954 wakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere walishiriki kwenye mkutano wa kuanzisha chama cha TANU ambacho ndicho kilifanikisha kupatikana kwa uhuru wa nchi yetu tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Kwa hakika wazee hawa wanastahili pongezi nyingi sana kwa mchango wao mkubwa waliotoa kwa taifa letu. Natambua kuwa wengi wao sasa hatunao, walikwisha tangulia mbele za haki. Hivyo basi tunamuomba Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amina. Napenda pia nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kutimiza miaka hii 58 ya uhuru wa taifa letu. Kipindi cha miaka 58, ndugu zangu, si kifupi, ni kipindi kirefu. Hivyo basi sisi Watanzania hatuna budi kujipongeza kwa kutimiza miaka hiyo, huku taifa letu likiendelea kuwa na amani na umoja. Kama nyote mjuavyo, sio nchi zote zilizopata uhuru zina amani na umoja. Zipo baadhi ya nchi ambazo licha ya kupata uhuru lakini hazijawahi kufurahia amani au kujenga taifa lenye umoja. Sisi Watanzania tumeweza. Hivyo basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kulilinda na kulitunza taifa letu kwa kipindi chote hicho. Mwanza oye! Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, maadhimisho haya ni ya tano tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani mwezi Novemba 2015. Hata hivyo, mtakumbuka kati ya mara hizo tano, mara mbili mwaka 2015 na mwaka 2018 hatukufanya sherehe yoyote. Tuliazimisha siku hiyo kwa namna nyingine. Badala ya kufanya sherehe, tuliamua tufanye shughuli zingine za kijamii, ikiwemo kufanya usafi, na fedha zilizopangwa kutumika kwenye sherehe hizo tukazielekeza katika shughuli nyingine za kimaendeleo. Mathalani, fedha za sherehe ya uhuru mwaka 2015 takriban shilingi bilioni 4 tulizitumia kupanua barabara ya kutoka Moroko hadi Mwenge katika jiji la Dar es Salaam. Na fedha za mwaka jana 2018 takriban shilingi bilioni 1 tulizitumia kwenye ujenzi wa hospitali ya Uhuru jijini Dodoma. Tuliamua kufanya hivyo si kwa sababu ya kutotilia maanani au kutokuona umuhimu wa maadhimisho haya. Hapana. Tunathamini sana siku hii. Kama ambavyo nimesema awali, siku hii ni muhimu sana katika historia ya taifa letu. Hata hivyo, katika miaka hiyo miwili tuliona badala ya kila mwaka kufanya mambo kwa mazoea, tubadilishe utaratibu kidogo kwa kuidhimisha kwa namna nyingine itakayoacha alama kubwa zaidi itakayokumbukwa vizazi hadi vizazi. Na hii ndiyo ikatusukuma pia tusifanye sherehe za muungano mwaka 2016 na badala yake tukachukua fedha zilizokuwa zimepangwa Tukaziongezea kwenye fedha za ujenzi wa barabara ya kwenda uwanja wa ndege hapa Mwanza. Wana Mwanza ni mashahidi. Lakini kwa utaratibu huo huo wa kuacha kufanya mambo kwa mazoea, ndio pia umeifanya serikali iamue sherehe za uhuru mwaka huu zifanyike hapa Mwanza. Hongereni sana. Sherehe kama hizi zinapofanyika huwa zinaambatana na fursa mbalimbali. Ninyi wana Mwanza wenyewe mmeshuhudia uwekaji mawe ya msingi au uzinduzi wa miradi mbalimbali katika kipindi hiki, lakini pia mmefanya biashara. Maana yake sherehe hizi zimetengeneza fursa. Hongereni sana. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, maadhimisho ya uhuru kama haya, mbali na kusherehekea, yanatupa pia fursa ya kufanya tafakari na kujitathmini kama taifa. Wapi tumetoka, mahali tulipo na kule tunakoelekea. Na swala hili kusema kweli ni muhimu. Hii ni kwa sababu kama nyote mjuavyo, uhuru tuliupata tarehe 9 Desemba 1961. Ulikuwa ni hatua ya mwanzo tu ya harakati za kuanza kulijenga taifa letu. Na kama nyote mjuavyo, kazi ya kujenga taifa sio lelemama. Ni kazi ngumu yenye milima, mabonde na vikwazo vingi. Hivyo basi, siku kama hii inatupa fursa ya kufanya tathmini kuhusu wapi tumefikia katika ujenzi wa taifa letu. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kuzipongeza awamu zote zilizotangulia za uongozi wa nchi yetu kwa kazi kubwa ilizofanya za kulijenga taifa letu. Sio siri kuwa katika kipindi cha miaka 58 ya uhuru, nchi yetu imepata mafanikio makubwa mengi. Na kusema kweli, kila awamu ya uongozi wa nchi yetu imechangia katika kufikia mafanikio hayo. Kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, pamoja na awamu ya nne ya Mzee Kikwete. Baadhi ya mafanikio tuliyoyapata ni kujenga na kudumisha amani katika nchi yetu. Tangu tumepata uhuru mwaka 61, nchi yetu imekuwa kwenye amani na hivyo kuifanya isifike sio tu barani Afrika bali duniani kwa ujumla. Aidha, tumefanikiwa kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Na muhimu zaidi, tumeweza kuanzisha muungano ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 55 sasa, na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa ya pekee sana barani Afrika. Na katika hili naomba ninukuru maneno ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambapo aliwahi kusema, Tanzania ni lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika huru. Nchi nyingine zote ni za kurithi kutoka katika ukoloni. Tanzania ni ya kuundwa na sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe, baada ya kukomboa sehemu zake mbili, Tanganyika na Zanzibar, kutoka katika ukoloni. Mwisho wa kunukuu. Haya kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Ndugu zangu, zaidi ya hapo tumepata mafanikio mengine makubwa katika nyanja za kiuchumi na kijamii. Na hapa nitatoa mifano michache. Wakati tunapata uhuru baada ya kutawaliwa na wakoloni kwa takribani miaka 76, nchi yetu ilikuwa na barabara za lami zinazounganisha mkoa na mkoa na wilaya na wilaya zilikuwa kilomita 360 tu. Kipande cha barabara ya Dar es Salaam hadi Morogoro pamoja na kipande cha Tanga Korogwe na Arusha Moshi. Kwa sasa tuna barabara za lami kilomita 12,679.55. Aidha, kilomita nyingine zaidi ya 2,400 zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami, na wakati huo huo kilomita 7,087 zipo kwenye hatua mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Vile vile tumejenga madaraja madogo madogo zaidi ya 8,000.
Na madaraja ya kati zaidi ya 79 na madaraja makubwa 17, na mengine yapo kwenye hatua mbalimbali likiwemo daraja la Busisi ambalo juzi tumeliwekea jiwe la msingi na daraja la Sarenda. Ukiachilia mbali ujenzi wa barabara, tangu tupate uhuru katika kipindi cha miaka 58, wakati tunapata uhuru nchi yetu ilikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 1095, yaani hospitali 98, vituo vya afya 22 na zahanati 975. Lakini leo hii tuna vituo 7293, hospitali 178, vituo vya afya 795 na zahanati 6285. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule za msingi 3100. Hivi sasa zipo shule za msingi 17,379. Shule za sekondari zilikuwa 41. Hivi sasa zipo shule za sekondari 4817. Na tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu, lakini leo vipo vyuo vikuu 48. Madaktari waliosajiliwa walikuwa 403, ambapo kati yao Watanganyika walikuwa 12 tu. Leo tuna zaidi ya madaktari 9400. Mwaka 1961 wahandisi wazalendo walikuwa wawili tu, lakini kwa sasa nchi yetu imefikisha wahandisi wazalendo zaidi ya 19,164 waliosajiliwa na bodi yao. Makandarasi nao walikuwa wawili tu. Hivi sasa tunao makandarasi waliosajiliwa 9,350. Hali kadhalika, wakati tunapata uhuru, wastani wa umri wa mtu kuishi ulikuwa miaka 37. Leo hii wastani wa Mtanzania kuishi ni miaka 61. Mifano iko mingi, siwezi kuitaja yote leo. Lakini hata kwa upande wa idadi ya watu tumejitahidi sana Watanzania. Wakati tunapata uhuru tulikuwa takriban milioni 9, lakini hivi sasa tuko zaidi ya milioni 55. Hongereni sana Watanzania. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na mafanikio hayo ya kitaifa, mafanikio mengine makubwa pia yamepatikana katika nyanja za kimataifa. Kama nyote mjuavyo, nchi yetu imetoa mchango mkubwa sana kwenye harakati za ukombozi barani Afrika. Zaidi ya hapo, nchi yetu imesaidia harakati za kutafuta amani duniani na pia kujenga mtengamano wa bara la Afrika, African Integrations, ambapo tumeshiriki katika kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika, hivi sasa Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Jumuiya ya Soko Huru la Biashara la Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu ICGLR na kadhalika. Aidha, nchi yetu imeendelea kuhusiana na mataifa mbalimbali duniani, Ulaya, Marekani, Asia, Marekani na maeneo mengine mbalimbali kwa kujenga mahusiano mazuri. Haya ni baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 58 iliyopita. Hivyo basi, napenda kurudia tena kuzipongeza awamu zilizotangulia za uongozi wa nchi yetu kwa kuweka misingi imara iliyofanikisha kupatikana kwa mafanikio haya. Nawapongeza pia Watanzania wote kwa michango yenu mbalimbali iliyowezesha kupatikana kwa mafanikio haya. Bila ninyi kamwe mafanikio haya yasingepatikana. Watanzania tumeweza. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili husema penye mafanikio changamoto hazikosekani. Hivyo basi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto bado zinaendelea kuwepo. Hii ni kwa sababu kama nilivyosema awali, kazi ya kujenga taifa sio lelemama. Ni kazi ngumu ambayo inahitaji muda. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kizazi cha sasa kuhakikisha tunashughulikia changamoto zilizopo Tunayalinda mafanikio yaliyopatikana na pia tunaendeleza pale walipoishia waliotutangulia. Na hiki ndicho haswa sisi serikali ya awamu ya tano tunachojitahidi kukifanya, kuhakikisha tunayalinda mafanikio yaliyopatikana na kuendeleza pale walipoishia watangulizi wetu, ikiwemo kudumisha amani, umoja na mshikamano pamoja na kuimarisha muungano wetu. Na katika hilo nafarijika sana kuona kuwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeweza kudumisha amani. Watanzania tumebaki kuwa wamoja na muungano wetu unazidi kuimarika. Namshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Shein ambaye tunashirikiana naye katika kuulinda muungano wetu. Sambamba na kulinda amani, umoja na muungano wetu, katika awamu hii ya tano tumeweka mkazo mkubwa katika kuhakikisha tunaikomboa nchi yetu kiuchumi. Kama mjuavyo na kama mnavyofahamu, nchi yetu wakati ikipata uhuru ilirithi uchumi tegemezi, uchumi wa kuwa wazalishaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda vya watawala wetu. Sekta yetu ya viwanda ambayo kimsingi ndiyo muhimili wa maendeleo duniani kote ilikuwa ndogo sana. Baadhi yenu mtakumbuka wakati wa uongozi wa awamu ya kwanza chini ya Baba wa Taifa, jitihada kubwa zilifanyika za kujenga viwanda hususan vya kusindika na kuchakata mazao. Hata hivyo, kwa sababu mbalimbali, sekta ya viwanda iliyumba na viwanda vingi vikafa. Hata hivyo, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu, serikali ya awamu ya tano imechukua hatua ya kuifufua upya sekta hiyo, ambapo nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita zaidi ya viwanda 4,000 tayari vimejengwa. Na katika kuhakikisha sekta hii inaendelea kustawi, tunafanya jitihada za kuimarisha miundombinu ya usafiri pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme. Hii ni kwa sababu miundombinu ya usafiri na nishati ya umeme ni muhimili mkuu wa ustawi wa sekta ya viwanda. Hivyo basi, tayari nimeeleza kuhusu ujenzi wa barabara na madaraja, lakini zaidi ya hapo tunajenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mwanza, na actually tuko kwenye maandalizi ya kutangaza sehemu ya kutoka Mwanza kwenda Isaka nayo ianze kujengwa kwa reli ya kisasa ya SGR. Ujenzi wa kipande cha Dodoma hadi Dar es Salaam gharimu zaidi ya trilioni 7.062, na hivi sasa tupo katika maandalizi ya kuendelea na maeneo mengine yaliyobaki. Tunafanya pia ukarabati wa reli yetu kutoka Dar es Salaam na pia kutoka Tanga kuelekea Moshi na hatimaye hadi Arusha. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Hivi majuzi mumeshuhudia shirika letu la reli limeanza kutoa huduma ya usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi kwa wakina Mbowe, na niliwasikia wakishangilia sana wakisema aikamai aikambe. Usafiri ambao ulisimama kwa takriban miaka 26. Sambamba na hayo, tunafanya upanuzi wa bandari zetu kuu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga kwa gharama ya shilingi trilioni 1.2 na kuimarisha huduma za usafiri kwenye maziwa yetu makuu, Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Kwenye Ziwa Victoria kwa mfano, tunajenga na kukarabati jumla ya meli 5 ambapo kwa ujumla zitagharimu shilingi bilioni 153, ambapo jana tuliweka mawe ya msingi. Kwa upande wa umeme, ndugu zangu, mbali na kutekeleza miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asili na vyanzo vingine, tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji katika bwawa la Nyerere. Zamani lilijulikana kama bonde la mto Rufiji au Stiegler's Gorge. Mradi huo utazalisha megawatts 2115 na utagharimu shilingi trilioni 6.5. Zaidi ya hapo, tunaendelea na mradi kabambe wa kupeleka umeme vijijini, ambapo tangu mwaka 2015 vijiji vilivyopatiwa umeme vimeongezeka kutoka 2018 hadi kufikia vijiji 8102 hivi sasa. Ndugu zangu, sambamba na kukuza sekta ya viwanda, tunajitahidi pia kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi.
ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, utalii na kadhalika. Mathalani, kwa kutambua kuwa takribani asilimia 65 ya Watanzania wanajihusisha na shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji, tumefuta zaidi ya tozo 100 kwenye sekta hizo. Tunashughulikia pia migogoro ya ardhi ikiwemo kuviruhusu vijiji 920 vilivyokuwa kwenye maeneo ya hifadhi kuendelea kuwepo. Tumeongeza pia mapambano dhidi ya uvuvi haramu, hali ambayo imesaidia upatikanaji wa samaki. Kwa mfano, kwenye mwaka wa 2018-19 tulivuna tani 448 na 474 kutoka tani 387 na 547 mwaka 2017-18. Lakini hata ninyi wana Mwanza ni mashahidi hivi sasa kwa mikoa hii ya Mara, Mwanza na Kagera kwamba samaki wakubwa wameanza kupatikana. Hii pia imesaidia kuongeza ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 379 mwaka 2016-17 hadi kufikia shilingi bilioni 691 mwaka 2018-19. Kwa upande wa sekta ya utalii, hivi karibuni tumeanzisha hifadhi ya taifa mpya 6 na hivyo kufanya nchi yetu iwe na hifadhi za taifa 22. Muhimu zaidi, tumeimarisha usafiri wa anga kwa kununua ndege 11. Tumefanya hivyo kwa sababu kwa mujibu wa shirika la utalii duniani, World Tourist Organization, zaidi ya asilimia 70 ya watalii duniani hutumia usafiri wa anga. Na hii ndiyo sababu pia tunafanya upanuzi wa kujenga viwanja vya ndege takriban 11 nchi nzima, kikiwemo kiwanja chetu cha hapa Mwanza. Tumefanya pia jitihada kubwa katika kuimarisha sheria za usimamizi wa maliasili zetu, hususan madini. Ndugu zangu, haya niliyoyataja ni baadhi tu ya mambo ambayo serikali ya awamu ya tano imefanya ili kuendeleza jitihada za kujikomboa kiuchumi zilizoanzishwa na awamu zilizotangulia. Lakini zaidi ya hapo, tumepanua na kuboresha upatikanaji wa huduma mbalimbali za jamii ikiwemo afya, elimu, maji, na kwa sababu ya muda nisingependa kuyataja yote. Tulipoanza safari ya kujitawala mwaka 1961 tulikuwa watu milioni 9, sasa milioni 55. Yale yaliyokuwa changamoto kwetu, yaani ujinga, umaskini na maradhi, angalau sasa tunayamudu. Isitoshe tu kurudia tena kuwapongeza Watanzania wote kwa kufanikisha upatikana kwa mafanikio haya. Na washukuru pia washirika wetu wa maendeleo wa nchi mbalimbali, na nashukuru leo kuna mabalozi wengi na development partners kwa jinsi ambao wameendelea kushirikiana na nchi yetu katika kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo ni siku ya uhuru wa Tanzania bara. Nimeeleza mambo mengi kwa lengo la kukumbusha wananchi wenzangu kuhusu mahali tulikotoka, mahali tulipo na kule tunakoelekea. Najua siwezi nikayaeleza yote kwa muda huu. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina swala moja ambalo ningependa nilizungumzie. Ndugu zangu wa Tanzania, baadhi yenu mtakumbuka miezi michache iliyopita nilitembelea baadhi ya magereza likiwemo gereza la Butimba, ambako kiukweli nilishuhudia kuwepo kwa mlindikano mkubwa wa wafungwa. Na kwa taarifa nilizopewa, hali kama hiyo haipo Butimba peke yake, bali ni kwa magereza yote nchini, ambapo mpaka leo tunapozungumza hapa tuna wafungwa 17,547 kwa taarifa za jana, na tuna mahabusu 18,256.
Hivyo wafungwa na mahabusu tulionao hadi taarifa za jana katika magereza yetu ni jumla ya 35,803. Ndugu zangu, hii ni idadi kubwa. Kwa upande wa wafungwa hao 17,547, baadhi ya wafungwa hao wamefungwa kwa makosa madogo madogo. Ameiba kuku, amemtukana rafiki yake kidogo, wamejibizana vibaya na mpenzi wake au mshikaji wake. Wengine kwa kukosa mawakili wa kuwatetea vizuri katika kesi zao, lakini wengine kwa kushindwa kulipa faini, na wapo pia waliofungwa kwa kuonewa. Napenda niseme kweli, ndugu zangu, kama mwanadamu, hali niliyojionea pale Butimba ilinihuzunisha sana na kunisikitisha sana. Ilikuwa hali mbaya sana. Hivyo basi, kwa kutambua kuwa hakuna binadamu aliye mkamilifu na kwamba sisi wote tumekuwa tunamkosea Mungu naye amekuwa anatusamehe, na wote hapa tumeshatubu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kutambua kuwa dini zote zinatufundisha kusamehe, na kwa kuamini kuwa wafungwa wengi kama sio wote wanajutia makosa yao na hawako tayari kuyarudia. Napenda nitumie kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza kifungu cha A mpaka D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inanipa mamlaka ya kusamehe au kufuta adhabu ya mtu aliyetiwa hatiani na mahakama. Ibara hiyo ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 cha sheria ya magereza sura ya 58. Ndugu zangu, nimeguswa na nimeamua leo tarehe 9 Disemba 2019 katika kusherehekea miaka 58 ya uhuru wetu kusamehe idadi kubwa sana ya wafungwa, jumla ya wafungwa 5,533. Najua ni idadi kubwa na watu watashangaa, lakini nimeguswa kwa moyo wangu, ninasamehe wafungwa 5,533. Wafungwa watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa wote walioko katika magereza waliofungwa kati ya siku moja na mwaka mmoja. Yaani aliyefungwa kuanzia siku moja hadi miezi 12. Aidha, wafungwa wengine watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa waliofungwa kwa miaka mingi, kwa mfano miaka 30, miaka 20, miaka 10, miaka 5, lakini tayari wametumikia sehemu yao kubwa ya vifungo vyao na kubakiza kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Nao watahusika na huu msamaha, na ndiyo maana jumla yote watakuwa 5,535 33. Wafungwa watakaosamehewa iko kama ifuatavyo katika mkoa. Mkoa unaoongozwa kwa kuwa na wafungwa wengi watakaosamehewa na wanaoingia kwenye grupu hili ni mkoa wa Kagera, wako 713. Mkoa wa Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ni wa pili, wako 385. Morogoro wako 365. Dar es Salaam wako 293. Mkoa wa Mara wako 260. Mkoa wa Mbeya wako 259. Mkoa wa Kigoma wako 252. Mkoa wa Tanga wako 245.
Mkoa wa Geita wako 230. Mkoa wa Rukwa wako 214 kwa Mheshimiwa Pinda. Mkoa wa Arusha kwa Mheshimiwa Lowassa wako 208. Mkoa wa Manyara wako 207. Mkoa wa Tabora wako wafungwa 207 pia. Mwanza wafungwa 190. Ruvuma wako 181. Singida 139. Simiyu 136. Lindi kwa Mheshimiwa Majaliwa 129. Pwani 128. Iringa wako 110. Songwe wafungwa 96. Katavi wafungwa 74. Shinyanga wafungwa 74 pia, na Njombe wafungwa 70. Jumla wafungwa 5533. Orodha ya wafungwa hawa wote nitaikabidhi kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, na bahati nzuri ninayo hiyo orodha hapa. Baada ya hotuba yangu nitamuita hapa nimkabidhi ili wasichomekee humo majina ya watu wengine ambao hawahusiki. Na ni matumaini yangu wafungwa hawa 5533 wataanza kuondoka, kuachiwa kuanzia kesho, na wasiwacheleweshe na kuwawekewa mizengwe. Na orodha ya majina yao ninayo hapa. Iko wapi nani yangu hapa? Kamishna Jenerali, hebu njoo hapa. Hebu ifungue kabisa. Wahi bana. Mwache hapa, fungua baadaye tu. Haya. Mwanza oye! Magereza oye! Nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Sheria pamoja na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali DPP wakishirikiana na mahakama, na nafurahi Mheshimiwa Jaji Mkuu yuko hapa, zaidi ya kwa kufuta pia kesi na kuachia huru mahabusu zaidi ya 345 kutoka katika kazi wanayoifanya katika mikoa mitatu sasa. Lakini pia imefuta kesi za waliokuwa watuhumiwa wa makosa ya uhujumu uchumi 256. Jumla watuhumiwa 601 tayari wameshaachiwa huru waliokuwa kwenye magereza yetu. Ndugu zangu, bila shaka misamaha hii yote itasaidia pia kupunguza tatizo la mrundikano wa wafungwa na mahabusu katika magereza yetu. Sifurahi sana kuongoza nchi ya watu wengi wakililia magerezani. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu mliopata msamaha huu kujutia makosa yenu mlioyafanya na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msamaha huu ambao kimsingi yeye ndiye aliyewasamehe. Lakini niseme kuwa hii isiwe sababu ya watu kufanya makosa na wakitegemea kupata misamaha. Hii ni mara ya kwanza kwa msamaha mkubwa namna hii kutokea, na huenda usitokee tena kwa sababu miaka haifanani na kila mwaka una maajabu yake. Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika kusikia baadhi ya waliopata msamaha wamerudia kufanya makosa. Na hilo likitokea, nitaviomba vyombo vya kusimamia sheria kutoa adhabu kali kwa wahusika. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwapongeza na kuwashukuru sana watu wote waliojitoa mhanga katika kupigania uhuru wa nchi yetu.
Nawapongeza pia waasisi wa taifa letu wakiongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume, pamoja na viongozi wengine waliofuatia wa nchi yetu kwa kujenga misingi imara ya taifa letu. Vile vile nawapongeza Watanzania wote kwa kuweza kulinda uhuru wa nchi yetu kwa miaka 58 iliyopita. Kwa namna ya pekee navipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu, na navipongeza sana kwa siku hii ya leo, kwa sherehe, kwa gwaride na mazoezi na maonyesho walioyaonyesha hapa. Hongereni sana vyombo vya ulinzi na usalama. Napongeza pia kamati ya maandalizi ya maadhimisho chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri Jenista Mhagama, lakini pia mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na wakuu wa mkoa wa Simiyu, Shinyanga, Mara, Kagera na wawapi tena mwingine na wa Geita kwa maandalizi haya walivyokuwa wanashirikiana na kamati zao. Nawapongeza pia sana sungusungu, mliwakoosha sana, hongereni sana. Nimezisikia nyimbo zenu na najua mlitaka kuimba zaidi. Nawapongeza pia waliotuchezea hapa na vikundi vya sanaa Toti, Harmonizer, Litungu, iji Litungi la Wakurya na wale Wahaya walivyokuwa wanaimba ngoma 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 na vikundi vingine vyote. Nawapongeza sana wana Mwanza na mikoa jirani. Sherehe hizi za leo za uhuru tukiazimisha miaka 58, mumefunga kazi. Nasema mmefunga kazi kwa sababu sijawahi kuona watu wengi namna hii. Lakini hata mahudhurio ya leo yamefunga kazi. Wenye viti mbalimbali wa vyama mbalimbali wako hapa. Hebu msogeeni hapa kidogo wawaone wenye viti. Freeman Mbowe, njoo bana. Wasalimu tu dakika moja, second.
Bise bise toleyomba bise. Bakeya ngweli dakamane sukuma nayomba bise. Bise bise bangwe Magufuli bise. Afumileko kaya. Bakangwa kambebele. Bakasuka kantero mabele. Atalanta kamabele. Uwakokolisa. Tulaje tukatemere mbeyu. Umagufuli akitana kwa shitabunka. Wabeja.
Mheshimiwa Sibuda huyo. Haya, Mheshimiwa Cheo.
Mheshimiwa Rais na viongozi wote, mimi nawapongeza Watanzania wote kwa sikukuu huu miaka 58. Mimi nilisherehekea uhuru nilipokuwa na miaka 15 na nilicheza dansi usiku kucha. Na salamu zangu mimi, Mheshimiwa Rais, umetufanyia kazi nzuri. Watanzania tu wote muwe na matumaini mazuri kama mnavyonifahamu mimi. Nachowatakia ni afya njema, furaha pamoja na amani na mapesa kibao. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Lipumba.
Asante. Haki. Natoa pongezi kwa Watanzania wote kusherehekea miaka 58 ya uhuru. Tulipopata uhuru mimi nilikuwa naingia darasa la 4 na tulisherehekea pale Ilolangulu, tukajenga ofisi kubwa ya chama cha TANU. Lakini pia nampongeza Rais kwa kazi aliyoifanya na namuomba pia Ajue kuwa ana jukumu la kujenga demokrasia katika nchi yetu, hasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa Watanzania wenzangu, nimekuja kushiriki sherehe za miaka 58 ya uhuru kama uthibitisho wa ulazima wa kuwepo maridhiano, kuwepo upendo, kuwepo mshikamano katika taifa letu. Nawapongeza sana Watanzania kwa siku ya leo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo ikafungue milango tuweze kuishi kama taifa linalopendana, tuvumiliane, tukosoane, turuhusu demokrasia, tukajenge taifa lenye upendo na mshikamano. Na Mheshimiwa Rais, una nafasi ya kipekee, una nafasi ya kipekee kuweka historia ya maridhiano katika taifa, kwani kuna wengine wanalalamika, wengine wanaumia. Basi Mheshimiwa Rais, tumia nafasi hiyo kaliweke taifa katika hali ya utengamano. Na kushukuruni sana, asante sana.
Haya, asante sana. Mwingine ambaye ni wa chama, Mzee Mangula, njoo zungumze kwa, au mzee katibu mkuu, nao njoo salimu kidogo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa chama kingine hapa? Njoo tusogea, sogea hapa mzee. Subiri kwanza. Haya, njoo mzee wangu hapa. Salimu kidogo wakuone. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano oye! Watanzania oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Rais wa Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku ya furaha kama alivyosema rais wetu, anasherehekea uhuru na sisi tunasherehekea uhuru. Kiukweli ni kwamba Tanzania imepiga hatua chini ya uongozi wake, pamoja na kwamba amekamata nyayo za waliopita, lakini mwenzetu ameongeza spidi kubwa kiasi cha kutosha kabisa. Ni kweli kabisa kwamba Tanzania imefanya mabadiliko. Sisi juzi tumekwenda kuangalia handaki lililochimbwa kiasi ya kilomita 2 ambayo itapita reli ya umeme. Ni jambo la ajabu sana kwa Tanzania. Tanzania oye! Magufuli oye! Tunamshukuru sana, asante.
Taja jina lako.
Jina langu naitwa Saidi Sudi Saidi, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima Tanzania ambacho kinajulikana kama African Alliance for Tanzania Farmers Party. Asante. Tafuta mkono wako.
Watanzania oye! Uhuru oye! Mheshimiwa Rais, mimi na wasia nilipewa, nataka niuseme. Mwaka 1984 Baba wa Taifa aliniambia yafuatayo: Hamadi, wewe ni kijana, kawaambie vijana wenzako wasisahau mambo yafuatayo. Kwanza, wasisahau kwamba hakukuwa na Tanganyika iliyo uhuru kama tarehe 9 hatukupata uhuru, wala hakuna uhuru wa Zanzibar kama Zanzibar hakufanyika mapinduzi. Lakini vile vile haikupatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi mbili hizo huru hazikuungana. Atakayepuuza na kudharau na kutekeleza mambo hayo atakuwa haifanyii haki nchi yetu. Pili, hakuna maendeleo yatakayopatikana kama haishirikishi watu. Maana maendeleo yanakuja kwa mambo watu wenyewe Wameshiriki kikamilifu katika maendeleo yao, na ili washiriki katika maendeleo lazima wahakikishe wanashiriki katika kuwachagua wale ambao wanataka waendeleze maendeleo hayo. Naomba kuwasilisha salamu hizi katika siku hii muhimu sana ya uhuru wetu. Tuulinde, tudumishe nchi yetu, na amani na utulivu ndio silaha ya maendeleo yetu. Asanteni sana.
Asante sana. Mzee Mangula, dakika moja. Second.
CCM oye! Sungusungu muliho? Basungusungu muliho? CCM njo chama, CCM njo chama chetu kimeleta mapinduzi Tanzania, jembe na nyundo angu CCM njo, CCM njo chama chetu kimeleta mapinduzi Tanzania, jembe na CCM oye!
Haya, ni huyu ni Mzee Mangula. Ndugu zangu, kwa sababu leo ni siku ya sherehe, niliomba mawaziri wakuu wastaafu ambao tunao hapa wane waje wawasalimu, angalau msikie sauti zao. Walishiriki katika maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Pinda, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Malecela. Second, second, msalimu tu hapa. Anza na Pinda hapa. Pinda Mizengo.
Mwanza na mababu.
Msalimu tu.
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Marais wastaafu, mzee wetu kutoka Zanzibar Rais Dr. Shein, na kwa ujumla meza kuu yote, mimi nimesimama tu kumshukuru Rais kwa kunipa nafasi hii, angalau mjue kwamba tupo tunajitahidi kumuunga mkono na kuungana Watanzania kadri itakavyowezekana. Kubwa tu naomba sana tushikilie amani na utulivu wa taifa letu kama msingi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mwanza oye! Obeje sana mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Lowassa.
Mwanza hoye! Sijasikia. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli sina la kusema. Nimependezwa sana na hadhara hii na kupendezwa sana na hotuba yako. Mwalimu Nyerere ilipofika miaka 10 ya Azimio la Arusha, aliwaambia Watanzania, akija mtu jeuri na fedhuli akakuuliza, nyinyi Watanzania mna nini? Mjibu kiungwana, tuna amani. Mjibu kiungwana, tuna amani. Lakini amani hiyo ndio msingi anaotumia Rais Magufuli leo kuongoza nchi yetu, kuleta mshikamano na umoja wa nchi yetu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono, tumsaidie nchi yetu iende mbele. Rais, nakupongeza sana, hongera sana. Mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, alisema, alisema, CCM hoye!
Chinja. Mheshimiwa Sumaye. Karibu baba.
Nisogee. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kusema neno moja au mawili kuhusu sikukuu ya leo. Leo tunasherehekea uhuru ambao tuliupata wakati huo, lakini kama alivyoeleza Rais, Bado tuna kazi kubwa ya kupata uhuru wa kiuchumi ili taifa lisiwe tegemezi. Bado tuna tatizo la utegemezi, lakini naamini kwamba kwa kazi inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tatu na zingine zote za nyuma zilizofanya, ninaamini kabisa kwamba tutakuwa tunakaribia sana kupata uhuru wa uchumi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kazi njema. Asante sana.
Wanasema awamu ya tatu. Wamesema awamu ya tatu.
Nimesema awamu ya tatu? Awamu ya tatu kwa sababu ndio nilikuwemo kumbe. Awamu ya tano. Basi asante.
Asante sana.
Nakushukuru.
Mheshimiwa Malecela. Karibu Mbukweni. Wasinduka.
Wanzukoe Ndigo Waswanu.
Okulyachi. Badodo. Haya, karibu baba.
Mwanza hoye! Mwanza hoye! Aliselema, Aliselema, Aliselema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi na mke wangu ambao tumekuja kutoka Dodoma mpaka hapa Mwanza kuhudhuria sherehe hii, tungependa tukushukuru sana kwa jinsi ulivyotukaribisha. Na ninataka niwaambie kweli, kwa mimi ninayetoka mkoa wa Dodoma, ningependa niseme kwamba ushahidi wa kinachofanyika awamu ya tano, ukitaka kukiona halisi, nenda mjini Dodoma. Kwa mtu ambaye alikwenda miezi miwili iliyopita, ukienda sasa hivi Dodoma kwa maendeleo tunapaa. Kwa hiyo, lakini katika kupaa huko tungependa tukushukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa unayoifanya, na mimi niungane na wenzangu wote waliotoa wito, sio tu kwa wananchi wa Mwanza peke yao, lakini kwa Watanzania wote, kwamba tukusaidie katika mapinduzi unayoyaleta Tanzania mpya. Mwanza hoye! Asante sana.
Asante sana. Ndugu zangu, nimuombe Mzee Mkapa awasalimu tu angalau sauti yake mumsikie. Tutamalizia na Mzee Mwinyi pamoja na Mzee Shein, naye aje asalimu kidogo hapa, angalau sauti tu, si ndio ndugu zangu? Haya, leo ni wasalimu tu mzee wangu.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mambo mambo! Hiyo ndiyo amani ambayo ninawaombea na ndiyo ninayomwombea rais wangu, Rais John Pombe Magufuli. Nawashukuru sana kwa nafasi hii ya kuwasalimu na watakieni afya njema. Ninahimiza umoja, amani na kazi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tafadhali njoo wasalimu wananchi wana Mwanza.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote mlioko meza kuu na wananchi wenzangu wa Mwanza, kwa hakika nimesimama hapa kutoa salamu zangu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, ndugu zenu, nakusalimuni sana. Tuko pamoja katika sherehe hizi, ni sherehe zetu sote, maana Tanzania ni yetu sote.
Kwa hivyo nami naungana na wenzangu, la msingi la kuzingatia kuendeleza mshikamano wetu, umoja wetu, amani katika nchi yetu, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa shughuli kubwa hii ya kuijenga nchi yetu. Anafanya kazi nzuri, sote mashahidi, hayataki yaelezwe, yanaonekana waziwazi kila pahala. Mwanza oye! Nakushukuru sana, asanteni sana.
Nimuombe mzee wetu Mzee Mwinyi aje wasalimu kidogo. Mzee Mwinyi sasa ana miaka 90 na kitu, 96 eh? Ana 95, ameanza wa 96, lakini ni kijana kuliko mimi.
Asante bwana.
Karibu baba.
Asante. Mwanza oye! Mwanza mpo? Mnasikia haya? Mie niko hapa kwanza kukupongezeni, si kuwapongeza, na kupongezeni kwa mambo mazuri. Halafu nataka nichukue nafasi hii kuthibitisha imani yangu juu ya kiongozi wetu Mzee Magufuli. Mheshimiwa Magufuli, unafanya kazi nzuri sana. Naliomba kwa Mzee Magufuli na mie mwenyewe na sote pamoja tumwombee dua asalimike na jicho la wabaya, na kwa umoja wetu tuendelee kulinda umoja wetu, usalama na amani. Amani ni jambo linalohitajia watu wengi. Uovu hautaki hata watu wengi. Basi kama wako waovu, waache wa uovu, maana hawana sababu. Ndugu zangu wa Mwanza na mie mwenyewe nikiwamo, tuendelee kulinda amani. Na mengi ya kusema, lakini si mahali pake hapa. Leo ni mahala pa tujuane tu, tuazimie na tutende, na lenyewe jambo lenyewe ni tulinde amani. Asanteni sana.
Mwanza oye! Ndugu zangu, wako wengi ambao ningeweza kuwainua, lakini kwa mzee wetu Mzee Mwinyi itoshe kwa siku ya leo. Kuna jaji mkuu wa Tanzania, kuna jaji mkuu Zanzibar, kuna spika wa Baraza la Wawakilishi, kuna spika wa Tanzania, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna wengi leo wamesheheni hapa Mwanza. Ndugu zangu, napenda nimalizie kabisa hotuba yangu, nitumie fursa hii kuwahakikishia Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha tunaulinda uhuru wetu, tunaulinda umoja wetu na tunaulinda muungano wetu. Tumejipanga pia katika kuhakikisha tunayalinda mafanikio yote yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 58 iliyopita. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, napenda niwahakikishie Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha nchi yetu inajikomboa kiuchumi. Wito kwenu, tuendelee kudumisha umoja wetu, tuendelee kushikamana, tuwe kitu kimoja na wazalendo kwa nchi yetu, yaani iwe Tanzania yetu kwanza. Tunahitajika kuchapa kazi ili matunda ya kuwa huru kisiasa yatoe mbegu bora za kuwa huru kiuchumi. Nawashukuru tena sana kwa makaribisho haya. Mungu ubariki uhuru wetu. Mungu abariki Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni mabeja sana.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais, makofi mengi.
Ariserema.
Naam, ndivyo ambavyo anamaliza Rais Dr. John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu kutoa hotuba yake ambayo imedumu kwa wastani wa dakika 65 ukichanganya na wageni ambao ameweza kuwapa nafasi ya kuweza kuzungumza hii leo.
Mheshimiwa
Amezungumza masuala kadhaa, lakini kubwa zaidi ikiwa ni msamaha ambao ameutangaza kwa wafungwa 5533, na tena ameweka bayana kila mkoa idadi ya wafungwa ambao watakaosamehewa.
Waheshimiwa viongozi, tunaomba wakati Mheshimiwa Rais anajiandaa kuondoka,
Na hii ni matokeo ya ziara yake ambayo alikwenda kuifanya kule Butimba.
tubaki kwenye nafasi zetu na meza ya matangazo itakuwa inawatoa uwanjani hapa kwa mujibu wa ratiba ilivyoandaliwa.
Sasa ndiko kazi ya kuachiwa kwao inaanza, na amemwambia kamishna jenerali wa magereza kwamba kesho inabidi zoezi hilo liweze kuanza. Rais tena amekaa, wengi tutarajia kwamba angeondoka, lakini imekuwa ni tofauti, licha kwamba ile msafara wake umeshafika pale kwa ajili ya kuweza kumchukua na kuondoka. Lakini endelee kupa dondoo tu chache chache ambazo zimejitokeza. Rais pia ameelezea namna ambavyo watu tangu yeye alivyokwenda kule Butimba na shughuli ambayo imefanywa na Wizara ya Katiba na Sheria, hali kadhalika pia ofisi ya DPP, watu ambao wameondolewa kesi za uhujumu uchumi 256, mahabusu ambao wameachiwa ni 345. Lakini katika jambo la kipekee kabisa, rais leo ametoa nafasi kwa viongozi mbalimbali wa upinzani kuweza kuzungumza, akiwemo mwenyekiti wa taifa wa Chadema ambaye yeye anasema amekuja hapa ili kuwe ni mwanzo wa maridhiano mapya, na amemsihi rais pia aitumie fursa hiyo ili kuleta maridhiano. Amezungumza pia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba naye akigusia masuala ya kidemokrasia. John Momose Cheyo yeye anasema kwamba anataka kuona watu wanajaa mapesa. John Magale Shibuda hali kadhalika naye pia aliongea tukisukuma, akiwahamasisha wale sungusungu katika mambo ambayo wanafanya. Lakini pia wameongea viongozi wastaafu nao wameweza kueleza baadhi ya mambo ambayo muhimu. Rais akisalimiana na Regina Lowassa, mke wa waziri mkuu mstaafu Lowassa, huku akiendelea kutabasamu. Anton Diallo, mwenyekiti wa CCM mkoa, naye amepata nafasi ya kuzungumza. Rais sasa anaondoka kule jukwaani kuashiria kwamba shughuli ambayo ilikuwa imemleta hapa imekamilika, na hivyo maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru na 57 ya Jamhuri ya Muungano Jamhuri. Naam, anasalimiana na Lazaro Nyalandu ambaye sasa ni mwenyekiti wa Chadema kule kanda ya kaskazini, akiwa ameshinda hivi karibuni tu. Anamsalimia mara baada ya kumwona rais. Hawa watu wamefanya nao kazi, anafahamiana nao akiwa bungeni, kwa hiyo anasalimiana nao, anasalimia pia viongozi wa dini. Naam, Anasogea, anawaita viongozi wa Chadema, wabunge hao, John Heche, yupo Jacob, yupo Lema. Haya ndio maridhiano ambayo pia Mbowe aliyasema. Hii ndio inaonyesha, hii ndio Tanzania ambayo kila mmoja, Wenje naye ameonekana pale, yupo. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzania ambayo wote wanataka tuione, wote tunataka tuione. Sisi ni wamoja, sisi tunapaswa kuishi na kuuthamini uzalendo wetu. Rais Magufuli amesema tuiweke Tanzania yetu mbele, na hiki ndicho ambacho anaonekana anakifanya. Naam, sasa anasalimia wakati wale watu viongozi wa mwisho, viongozi wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama ambavyo navyo vimesimama pale kumwaga Amiri Jeshi Mkuu mara baada ya kumaliza shughuli yake akiwa anaambatana na mkewe Janet Magufuli hapo kuhakikisha kwamba sasa safari ambayo inamuondoa hapa imekamilika mara baada ya zoezi hilo. Rais pia ameeleza kwamba ujio wa miaka 58 hapa Mwanza imekuja na neema mbalimbali, kwa miradi mbalimbali ambayo imezinduliwa, na ametolea mfano yeye mwenyewe amekuwa akifanya kazi hapa juzi, jana na siku za hivi karibuni. Anasogea kwa wale sungusungu sasa, ili aweze kuwasabai. Kumbuka hii ni mara ya kwanza kwa hao sungusungu kuonekana kwenye shughuli kama hii. Naam, anawasalimia na wenyewe wanaibuka kwa shangwe na nderemo, wanaambiwa tulieni. Rais amesogea hadi hapa kuonyesha kwamba mambo ni mazuri na inaonekana rais anataka kusema tena jambo huku chini. Ndivyo ambavyo inaonekana kabla hajaondoka, anaonekana anataka kusema jambo ama anataka kusikia jambo. Mmoja wa kiongozi wa wale sungusungu ameitwa na rais. Kwa hiyo utaratibu lazima pia ufanyike pale. Utaratibu muhimu wa kuhakikisha kwamba je, yupo salama na rais atakuwa salama, ndio zoezi ambalo linafanyika. Rais anasogea, anapeana naye mkono kuhakikisha kwamba anaambia safi, mmetoka kuimba kwema kwema, akiwa na zile rasta zake, naye anafurahi kweli kweli. Anapiga picha pia na rais pale kama kumbukumbu ya kwamba nilikuwepo katika 9 Disemba ya 2019, wakati huo ikiwa ni maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru, miaka 57 ya Jamhuri. Moja ya tukio la kihistoria kweli kweli ambalo ukilipata linakaa kwenye kumbukumbu za miaka nenda miaka rudi, na vizazi na vizazi vitakuja vitatambua na kuelezwa kwamba naam, kuna kitu kilitokea wakati fulani. Rais sasa anarejea na kurudi kwenye gari yake tayari kwa kuweza kuondoka hapa CCM Kirumba, ambako mvua ambayo ilishuhudiwa kwa wastani wa juma moja imeendelea kuanza kudondoka. Bado anaendelea kupungia wale watu ambao wamefika, na anarudi tena kule ambako alikuwa ametoka. Rais Magufuli bado anaonekana kuna jambo anaona alijakamilika, na anasogea tena karibu zaidi ili kuweza anaendelea kupungia tu watu ambao wamejitokeza hapa, na alikuwa amewekewa mwamvuli. Naona labda ameamua kusema hebu tuondoe, hebu ondoeni huo mwamvuli, kama kuna wengine wanaloa basi na mimi acha niloe, labda kwa sababu mara kadhaa rais amesikika huwa akisema hivyo nyakati nyingine ambazo amekuwa akienda katika baadhi ya maeneo na akiwekewa mwamvuli anasema hapana, kama wengine wanaloa basi na mimi acha niloe. Hiyo ni furaha ambayo anayo. Ni mtu ambaye amekuwa na furaha tele. Hizi ni sherehe zake za tano tangu aingie madarakani. Mara tatu zimefanyika sherehe, mara mbili fedha zilipelekwa katika shughuli nyingine, na yeye mwenyewe anasema huo ni utaratibu tu tofauti wa kuweza kufanya maadhimisho, na si lazima sherehe kama ambavyo imekuwa ikionekana ama imezoeleka mara zote. Anaingia pale kwenye gari, bado hajaingia ndani, anaendelea kupungia. Sasa ni rasmi, anaingia ndani kuweka mambo sawa tayari ili aweze kuondoka katika uwanja wa CCM Kirumba na kuendelea na taratibu nyingine za kikazi.
Mheshimiwa Rais anamalizia kuagana na viongozi mbalimbali uwanjani hapa na sasa tayari kusogea kwenye gari yake tayari kuondoka uwanjani.
Rais Dr. John Magufuli, Amiri Jeshi Mkuu, akiendelea kusindikizwa na yale mapikipiki 10 ambayo yalimleta, na sasa ndivyo ambavyo anamuondoa. Picha ya juu hiyo wengi wanapenda kuita drone kwa kimombo, lakini kule Zanzibar wana jina lao moja hivi, nikilikumbuka nitakwambia ili wewe pia uweze kulijua hilo jina, wakati mwingine ukilisikia usishangae.
Mheshimiwa Rais sasa anaondoka uwanjani hapa kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Na wakati huo huo niombe msafara wa Mheshimiwa Makamu wa Rais ujiandae.
Na msafara wa rais ndio hivyo unaondoka, ili sasa kutoa nafasi kwa viongozi wengine nao kuondoka katika uwanja wa CCM Kirumba hapa.
Mheshimiwa Rais ndo tayari keshaondoka uwanjani hapa. Tunaomba sasa msafara wa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Unaweza ukawa unaona namna ambavyo picha ile ya juu ikinogesha, na pembeni pale utakuwa unaona basi hilo murwa ambalo linakuletea matangazo haya moja kwa moja la Azam TV hilo, likiwa hapa nje tu kando kidogo ya uwanja huu wa CCM Kirumba. Na sauti hii unaisikia ikiwa inatokea humo ndani, dishi jeupe likiwa limeng'aa, kazi ya Hamisi Simba na kijana wake George. Mambo ndo hivi ambavyo yanaendelea kunogesha na kuonesha kwamba kazi imekwenda murwa kabisa, na viongozi, amiri jeshi mkuu akiwa anaondoka, maana yake viongozi wengine watakuwa tayari mguu sawa ili kuweza kuondoka. Miongoni mwa watu ambao walikosa nafasi ya kuingia uwanjani lakini bado wameendelea kusalia nje ili waweze basi kupata lolote ili kujionea mambo yalivyokwenda hapa, na ndicho ambacho kinaonekana. Msafara ule sasa unaanza kuchukua kasi na kuondoka eneo hili. Magari mengine yashafika kule eneo la Furahisha ambako watu waliwekewa viti maalum kabisa ili waweze kuangalia kupitia ile TV kubwa iliyotengwa. Na sasa ndio hivyo tena, shughuli nyingine zinapaswa kuendelea. Hii ndiyo Mwanza, barabara ya kuelekea airport na upande mwingine unarejea mjini, ndivyo ambavyo inaonekana. Na hapa wanaendelea kuzunguka murwa. Naam, msafara wa rais ndio hivyo, anaendelea kushika kasi ule msafara. Wale watu nao wanasogea barabarani ili kuweza kuonyesha mapenzi yao kwa Rais Dr. Magufuli. Katikati hiyo gari yake ndio unaiona imezungukwa na pikipiki 10 hivi ambazo zinaweka mambo sawa bin sawia, na wale watu wa usalama na wenyewe wanaendelea kuhakikisha kila jambo hapa limekaa sawia. Rais ndivyo anavyoondoka. Haya ni madoido ya maana kweli kweli. Uwezi ukayapatapata tu kila sehemu. Endelea kufuatilia Azam TV, ndiyo burudani kama hizi utakuwa unaendelea kuzipata wakati wote wa matukio makubwa ya kitaifa ya kuonyesha kwamba hii ni nchi ya namna gani. Utaendelea kuyapata hapa hapa Azam TV kupitia channel zake. Naam, sasa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan naye anapata ruksa ya kuweza kuondoka baada ya amiri jeshi mkuu raia nambari 1 kwa sasa kuondoka, anafuatia raia nambari 2 katika ile heshima ama renki zile za kiwadhifa hapa nchini Tanzania. Samia Suluhu Hassan huyo akisalimiana na watu ambao wamekuwepo pale, akiwemo mkuu wa mkoa ambaye amesifiwa kazi ambayo ameifanya Murwa. Hali kadhalika pia amesifiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Viongozi wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama nao pia hawajaondoka, wapo hapa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa bin sawia, na hivi ndivyo ilivyo. Kanal Ibunge.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote.
Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.